Watu wengi huwa wanachanganya kati ya hivyo vitu viwili, kroiler, broiler. Kroiler ni kuku ni chotara anayetaga mayai kwa wingi tofauti na kuku wengine. Broiler ni kuku wa nyama anayefugwa kwa muda wa mwezi mmoja na wiki au mwezi mmoja na nusu, kisha anakwenda kutumika kwa matumizi ya mboga.
Karibu katika mfululizo wa programu za uelimishaji kuhusu ufugaji wa kuku. Programu hizi huandaliwa na kurushwa na Shas Kuku Farm. Katika programu ya leo, pamoja na masuala mengine, tunaona namna Shas Kuku Farm wanavyotumia fursa ya ufugaji kwa kuongeza thamani katika bidhaa na hivyo kuuza bidhaa za kuku kwa faida. Itakumbukwa kuwa wafugaji wengi wamekuwa wakilia na bei ya soko la bidhaa zao. Wanafuga kwa gharama kubwa, lakini wanauza kwa hasara. Programu ya leo inalenga kuwahamasisha wafugaji na hata watu wanaotamani kuingia kwenye tasnia hii kuwa kuongeza thamani kwenye bidhaa kuna faida kubwa kwa mfugaji. Karibu twende sote hadi mwisho. Ni dhahiri kuwa ujasiriamali wa ufugaji wa kuku ni miongoni mwa kazi zinazokuwa kwa kasi na kuwa chanzo cha kuaminika kwa Watanzania walio wengi. Changamoto kubwa iliyopo ni uthubutu na ufahamu wa namna sahihi ya kuingia kwenye tasnia hii ya ufugaji wa kuku ili kuwa na matokeo chanya yatokanayo na ufugaji wa kuku. Ni muhimu wajasiriamali watarajiwa na hata wanaofanya shughuli hii kwa mazoea kuhakikisha kuwa wanapata ushauri sahihi kutoka kwa wataalamu sahihi na wenye uzoefu wa kutosha kuhusu masuala ya ufugaji, kwa kuwa jambo hili si la kubeza hata kidogo.
Shas Kuku Farm ni kampuni inayojipambanua kujihusisha na ufugaji wa kuku aina ya kroiler, na tumekuwa tukijieleza sana kupitia mitandao ya kijamii shughuli tunazozifanya. Tumekuwa tunazalisha vifaranga bora vya kroiler, tumekuwa tunauza mayai bora kwa ajili ya utotoleshaji wa kuku aina ya kroiler, tumekuwa tunatoa elimu juu ya kilimo cha azola, tumekuwa tunatoa ushauri mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku aina mbalimbali, na pia tunajihusisha na ujenzi wa mabanda bora ya kuku. Lakini sasa tumeendelea kuongeza huduma zetu zaidi. Kwa sasa tunaanzisha shughuli za tuna uzalishaji wa kuku aina ya broiler. Watu wengi huwa wanachanganya kati ya hivyo vitu viwili, kroiler, broiler. Kroiler ni kuku ni chotara anayetaga mayai kwa wingi tofauti na kuku wengine. Broiler ni kuku wa nyama anayefugwa kwa muda wa mwezi mmoja na wiki au mwezi mmoja na nusu, kisha anakwenda kutumika kwa matumizi ya mboga. Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha uzalishaji wa kuku aina ya broiler. Na si kuzalisha tu, tunazalisha kuku broiler, tunafuga broiler, tunaongeza thamani na kisha tunapeleka kwenye duka letu kwa ajili ya kuuza kama chakula. Kwa hiyo na tumetoka kwenye ufugaji ule wa kimazoea kama Shas anavyojinasibu. Sisi tunawafuga kuku hawa broiler katika mfumo wa kichanja. Ni mfumo ambao tumejipambanua nao baada ya kugundua kwamba kuna changamoto nyingi sana za kumfugia kuku chini. Kwa hiyo hata hawa broiler sisi tunawafuga juu, kwa maana ya kujihakikishia kabisa zile changamoto za magonjwa hazitokuwepo na kuwafanya kuku wetu wakue kwa haraka kwa muda mfupi zaidi. Kwa hiyo banda hili hapa mnaloliona ni mahususi kwa ajili ya ufugaji wa kuku hao broiler, na tumekamilisha taratibu zile zote za msingi kulingana na mahitaji ya banda bora la kuku. Kama unavyoliona hapa, lina madirisha makubwa kwa ajili ya kuingiza hewa. Pia chini ni sehemu ya uchafu kwa ajili ya kudondosha kile kinyesi, na mtu anayefanya usafi anaweza akatumia mlango huo hapo ama akatumia mlango ule pale. Kwa hiyo wewe wajibu wako tu ni kuangalia kwamba sasa hivi hali ya banda langu ikoje. Ukiona mazingira ya harufu imekuwa nzito, basi kwa haraka unakwenda unafanya usafi, unatoa, unaweka matandiko mapya na kuku wako wanakuwa katika hali safi na ubora zaidi. Changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwakabili wafugaji wengi wa kuku hawa broiler huwa ni mafua. Na yale mafua mara nyingi yanasababishwa na ile hali ya harufu nzito inayotokana na kile kinyesi kinachokaa kwa muda mrefu. Kwa sababu kwa kuku hawa broiler mara nyingi wanakuwa wengi kwenye eneo dogo.
Kwa sababu square mita moja wanakaa kuku 10. Sasa kama una banda lenye kuku labda 600, huwezi kulifanyia usafi kabla ya kutoka kwao. Kwa hiyo utalazimika uendelee kuvumilia ile hali mpaka siku watakapotoka, kwa sababu ukianza kufanya usafi kabla ya ule muda wao kutoka, matokeo yake ni kwamba utawapa stress, na ile stress itapelekea ukuaji wao kusimama kwa muda na hali ya kuwa unaendelea kupata hasara. Lakini unapotengeneza mabanda ya juu kama haya, utaendelea kufanya usafi, kuku wako akiendelea kukua vizuri bila changamoto zozote, na utakuwa ukiingia kwenye banda lako huwezi kukutana na harufu yoyote, na unaweza ukakaa hata humo ndani ukanywa soda yako vizuri kabisa. Kwa hiyo tutataka tuwaonyeshe namna ambavyo kuku hao wamestawi na wanakuwa vizuri sana, na mfugaji unaweza ukafurahia shughuli unayoifanya na ukaona matokeo bora ya shughuli unayoifanya. Hawa broiler ni maalum kwa ajili ya Kuku Shop. Shasi tumefungua duka linalouza bidhaa za kuku, na tunauza mayai ya broiler, tunauza mayai ya broiler, tunauza broiler wale ambao wameshafikia ukomo wa utagaji, tunauza na hawa broiler. Kwa hiyo uzalishaji wetu sisi huu wa kuku hawa ni moja kwa moja, wakitoka hapa tunawatengeneza vizuri, wanaandaliwa kwenye vifungashio na wanakwenda dukani kwa ajili ya matumizi ya chakula. Kwa hiyo sisi hatuuzi kuku hawa kwenda kwa wafanyabiashara wengine labda masokoni na nini, hapana. Tunazalisha mahususi kwa ajili ya bidhaa za duka letu. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana muweze kufika Shas Kuku Shop Bunju A ili muweze kuona namna ya ubora wa bidhaa zetu. Hapa ndipo lilipo duka letu la Shas Kuku Shop. Tunatoa huduma ya bidhaa kama tulivyoeleza. Hawa ndo wale kuku wetu broiler ambao mnaona tunawafuga kule, wakishafikia umri wa kuchinjwa wanachinjwa, wanaandaliwa vizuri kwenye vifungashio na kuletwa hapa tayari kwa matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo bei yetu ni rafiki, ni mtu yoyote anaweza kujipatia huduma hapa. Tunauza kuku wazima na kuku wengine wamekatwa kwenye vipande tofauti tofauti. Hapa kuna mapaja yanapatikana hapa kwa bei yake. Ukija hapa utapata mbawa kwa bei yake. Ukija hapa utapata migongo, utapata firigisi, utapata maini. Kila bidhaa itokanayo na kuku utaipata hapa, aidha kwa kuja hapa dukani kwetu au hata huduma ya delivery tunatoa. Na kwenye delivery tuna namba zetu ni 0748 68 19 13. Hiyo ni namba ya Voda, au unaweza ukapiga 0712 999 895. Hii ni simu ya hapa dukani. Ukipiga muda wote unaweza ukaletewa mzigo mahala popote ulipo, lakini tunaweza kutoa huduma hiyo ya delivery kuanzia kuku watano na kuendelea. Bei zetu ni rafiki sana. Wakazi wa hapa tunawakaribisha sana maeneo haya ya Bunju A. Tuko mkabala na shule ya msingi Bunju A. Kama unaelekea Bagamoyo ni upande wako wa kushoto, ukiangalia utaona bango kubwa la Shas Kuku Shop. Hapa ndipo bidhaa zetu tunazozizalisha kule shambani, mwisho wake ni hapa na kwenda kwa mlaji. Pia hapa hapa tuna ofisi ya, baada ya hili duka nyuma hapo kuna ofisi ambapo tunatoa huduma zile zile tu, ushauri wa namna bora ya ufugaji wa kuku aina zote. Ukihitaji kufuga broiler tutakupa ushauri, ukihitaji kufuga broiler tutakupa ushauri, ukihitaji mabanda bora tutakushauri, na ukihitaji kukujengea pia tunatoa huduma hiyo.
Hao ndio Shas Kuku Farm, wataalamu wabobezi kwenye masuala ya ufugaji wa kuku aina ya broiler, wasanifu na wajenzi wa mabanda bora ya kuku. Wanatoa huduma za ushauri wa masuala yote yanayohusu ufugaji wa kuku wa aina zote. Wataalamu na wajenzi wa mabwawa ya Azora na wasambazaji wa vifaranga aina ya broiler vyenye ubora wa hali ya juu. Wapo Mbezi Beach, Dar es Salaam. Kwa mahitaji yako yote ya ufugaji, wasiliana na Shas Kuku Farm kwa simu namba 0622 460105 au 0656 08 3300 au kwa barua pepe shascookfarm@gmail.com, Instagram shas_kukufarm. Shas Kuku Farm, mafanikio yako jukumu letu.